Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, karibu tena katika kipindi chako pendwa kisicho na mfano ndani ya Mulhim, na kipindi chako cha leo kitaongozwa na mada ambayo inayosema matendo yanayompendeza, matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahabbu al-a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, almudawamatu ala al-a'mali as-salihah, ni kudumu katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Minhuma, miongoni mwayo al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika suratu Imrani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sisi ni umma bora ambao tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Ahabbu al-a'mali ila Allah, matendo ambayo yapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-ta'allumu al-Qur'ani wa takhluqu bi akhlaqihi, matendo ambayo yanapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kujifunza Qur'ani kisha kufanana na tabia ya Qur'ani. Masahaba siku moja walimfuata Bi Aisha radhiallahu anha na kumuuliza ni ipi tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawajibu kuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Ahabul a'mali ila Allah, matendo ambayo yanapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, izalatul adha ani tariq, kutoa kuondoa maudhi katika njia, miba, uchafu, mawe na kadhalika ambavyo ni maudhi katika njia. Ukiondoa hili jambo lapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ifham, na fahamu ya kwamba fa inna izalatu al-adha an tariq, hakika ya kutoa hiyo maudhi katika njia, min asbab dukhuli aljanna, miongoni mwa asbabu za kuingia peponi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.